SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Karibu tena katika kipindi kizuri, kipindi ambacho kinakupatia wewe mtazamaji wetu fursa ya kutafakari neno la Mungu. Leo tuna somo linalosema omba kwa kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Ni mara ngapi umeomba bila kuamini kwamba pamoja na kwamba ni hitaji lako, yapo pia mapenzi ya Mungu? Karibu leo tupate tafakari hii ambayo inajikita katika kitabu kile cha Luka 21 na mstari ule wa 36. Nami nitasoma, nasema: basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Maombi. Kabla ya kuendelea sana, ni kukaribishe tupate nafasi ya kuomba. Rafiki yetu mpendwa, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kutafakari maneno haya. Tupatie ufahamu tukaelewe yale ambayo umekusudia tujifunze katika somo hili. Ndivyo tunavyoomba katika jina lako Yesu, amina. Somo hili la omba kwa kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu linatukumbusha jambo kubwa na muhimu katika maisha yetu ya maombi ama katika maisha yetu ya kila siku. Mambo ambayo yanatokea. Ni kweli tumekuwa waombaji, ni kweli tumekuwa tukihitaji msaada wa Mungu, ni kweli tumetazamia mambo fulani yatokee katika maisha yetu. Na wakati mwingine mambo haya yanapokuwa hayaendi sawa, tunadhani ya kwamba tumesaulika. Na kumbe si kwamba tumesaulika, isipokuwa yapo pia mapenzi ya Mungu ambayo yanatimia juu ya maisha yetu. Kutojibiwa kwako, kuhisi kwamba maombi yako hayajibiwi hakukufanyi wewe na mimi leo kwamba tuache kuomba. Tunapaswa kumwomba Baba yetu wa mbinguni mara kwa mara. Kwa nini tunapaswa kuomba mara kwa mara? Kwa sababu kadri tunavyoshiriki mara kwa mara katika maombi, ndivyo ambavyo roho zetu zinavutwa katika ukaribu na Mungu, ndivyo ambavyo tunamsogelea zaidi, na hivyo tunajitengenezea mazingira mazuri ya uhusiano kati yetu na Mungu. Lakini pia jambo kubwa ambalo leo mtazamaji ningependa uondoke nalo ni kwamba usikatishwe tamaa pale ambapo unaona maombi yako haya yanaonekana kana kwamba hajapata jibu kwa haraka. Usikate tamaa, kwa sababu Bwana anaona maombi yako, anasikia, na yeye anavyotazama si kama sisi wanadamu ambavyo tunatazama, kwa sababu Bwana anaona kuwa maombi yetu mara nyingi sisi kama wanadamu yamechanganywa na mambo ya kidunia. Lakini pia anaona kwamba hilo huenda sio hitaji halisi ambalo tunapaswa kuwa nalo, kwa sababu watu huomba kile ambacho kinaweza wakati mwingine kuwa ni hatari kwa wanadamu wenzao. Wakati mwingine watu wamekuwa wakiomba, kumbe yale maombi wangejibiwa, basi huenda angewafanya labda wa muasi Mungu zaidi. Kwa hiyo Bwana hatimizi maombi ya namna kwamba kile ambacho tuna hatimizi maombi yale ambayo anaona kwetu hayatakuwa na manufaa ya kutujenga na kutufanya tukue zaidi kiroho, isipokuwa yeye anatimiza yale yaliyo mapenzi yake kwetu. Wakati mwingine ametupitisha katika mitihani na majaribu, akijaribu kutunyenyekesha, kutufanya tupitie katika fedheha ili tujifunze jambo moja la msingi na muhimu. Na pale tutakapokubali kujinyenyekeza, tutakapotambua hitaji letu halisi na kuliomba, ndivyo ambavyo Mungu anatutendea sasa kile ambacho anataka yeye kututendea. Yeye hawapatii watoto wake vitu vile vitakavyowaridhisha kwa muda mfupi ama vitakavyoridhisha tamaa duni ambayo mwanadamu anayo, lakini analeta vile vitu ambavyo havitakuwa na madhara, vitakuwa na manufaa kwetu ya kudumu. Kwa hiyo sharti tunalopaswa kulizingatia ni kuwa wanyenyekevu na wenye mioyo iliyopondeka ili tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji. Sio tu tunakihitaji sisi, lakini kile ambacho Ni mapenzi ya Mungu. Tukiweka kila kitu katika mapenzi yake matakatifu, ni hakika hatutaumia pale ambapo tunaona mambo yetu hayaendi vile ambavyo tunatarajia. Tunaweza kukumbuka kisa cha Yesu Kristo akiwa pale katika bustani ya Gethsemani, alipokuwa akilia kwa ajili ya mwanadamu. Ilifika mahali na yeye kwa sababu alikuwa na ule ubinadamu akaona ya kwamba hapana, jambo hili kwake naye ni zito, na ndipo alipolia, ikiwezekana kikombe hiki kimwepuke. Alichokuwa anaomba pale kimwepuke ni ile hali ya kutengwa na baba yake. Lakini je, kweli hayo ndiyo yalikuwa mapenzi ya Baba wa mbinguni? Alipoomba vile, haina maana kwamba Yesu hakukata roho, Yesu hakufa baada ya kuomba kikombe hichi kimwepushe. Kilichotokea ni kwamba alipotambua ya kwamba pamoja na kwamba nahitaji kikombe hiki kiniepuke, bado hakuna mwingine anayeweza kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Hakuna mwingine anayestahili, damu yake inastahili kumwagika kwa ajili ya kuwa kafara kwa wanadamu, kuwapatia uhuru na ukombozi wa wanadamu, isipokuwa ya kwake. Alipotambua hilo, ndipo akajiweka mikononi mwa Mungu kwamba mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe kwake. Na ndio maana utakumbuka kauli yake pale, kama ambavyo katika maandiko matakatifu Biblia inanukuu akisema, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hapa alikuwa akidhihirisha kwamba anahitaji sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Nini ambacho tunajifunza katika kisa hiki cha Kristo akiwa pale Gethsemani? Jambo kubwa la kuondoka nalo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba roho ile ya unyenyekevu ambayo Kristo alidhihirisha katika ombi lake wakati ule, katika ombi lile alipokuwa akihitaji kikombe kimwepuke, ile roho ya unyenyekevu aliyokuwa nayo ndani yake ndiyo ambayo kila mmoja wetu leo anapaswa kuwa nayo, tukiamini ya kwamba lolote litakalotokea basi ni mapenzi ya Mungu. Hebu roho na ihisi hitaji lake, kutokuwa na msaada kwake, kutokuwa na kitu kwake. Hebu nguvu zake zote ziletwe kwake kwa shauku ya dhati ya msaada, na kisha msaada utakuja. Tunapokuwa tumekusudia kwa dhati kuamini ya kwamba, tuamini kwamba yale tunayoyaomba Mungu anayatenda, hata kama sisi tunaona si kwa haraka, bado tutegemee ahadi za Mungu. Usisahau tumepaswa kukesha na kuomba, ila pia tukiamini ya kwamba mapenzi ya Mungu kutimia kwetu ni jambo la muhimu, lakini linatuonyesha, linatufunza habari ya unyenyekevu. Katika kuhitimisha somo hili, nikualike tuombe pamoja. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi, umetufundisha habari ya mapenzi yako kwetu, na siku zote umekuwa ukituwazia mema. Unyenyekevu wa Kristo unatujenga na kutufundisha kwamba yote tutakayoomba tuyaache mikononi mwako ili mapenzi yako yaliyo mema yatimie kwetu. Tunaamini ya kwamba yatazidi kutimia na utazidi kutupatia ile roho ya unyenyekevu. Ndivyo tunavyoomba na kuyaacha yote kwako katika jina la Yesu. Amina.
SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.